Tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019 imekuwa ni ya tofauti kwa mwigizaji wa filamu Tanzania Madam Wema Sepetu TZ Sweetheart, baada ya Bodi ya Filamu Tanzania kutangaza leo rasmi kabisa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019 kumwachia huru mrembo huyo ambaye alikuwa kifungoni kwa kutojihusisha na masuala yoyote yanayohusiana na uigizaji. Wema Sepetu alijikuta yupo kifungoni baada ya video fulani hivi akiwa faragha na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la PCK kuvuja mitandaoni na kuwa viral sana, kitu ambacho kilipelekea Wema Sepetu kila sehemu kuweza kubaniwa, ikiwemo Bodi ya Filamu Tanzania kumfungia kujihusisha na masuala mazima ya filamu, lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pia iliweza kumshikilia Wema Sepetu. Hii inatokana na hilo kosa ambalo alilitenda mnamo mwaka jana Oktoba. Sasa good news kutoka kwa Bodi ya Filamu Tanzania mnamo leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019, bidada huyo yupo huru kujihusisha na masuala mazima ya filamu, lakini kwa mujibu wa Bodi ya Filamu Tanzania wanasema kwamba Wema Sepetu hajafunguliwa kwa sababu ya huruma, ila ni kwamba ameshatekeleza zaidi ya asilimia 75 ya maagizo ambayo walimpatia. So Wema Sepetu kwa sasa yuko huru na tegemea chochote. Kama unakumbuka vizuri, mtangazaji Zamaradi Mketema alitangaza ujio wa movie mpya, ikiwa Wema Sepetu pia akiwa ameshiriki, Aunty Ezekiel akiwa ameshiriki pia, pamoja na baadhi ya waigizaji kutoka nchini Ghana na nchini Australia. So pengine kufunguliwa kwa Wema Sepetu italeta impact kubwa sana katika utambulisho wa movie hiyo ambayo inatarajiwa kuweza kupatikana kwenye platform kubwa ya uoneshaji wa filamu duniani inayofahamika kwa jina la Netflix.